Mwenyekiti wa mtaa wa Mwatulole kata ya Buhalahala wilayani Geita mkoani Geita anayefahamika kwa jina la Noel Kaji miaka 40 ameuawa na watu wasiojulikana kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali sehemu za kichwani, shingoni na mikononi. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Geita Sakap Safia Jongo amesema tukio hilo mbele ya waandishi wa habari mjini Geita na kueleza tukio hilo limetokea Juni 23, 2024 majira ya saa 2 usiku nyumbani kwake.
Jeshi la Polisi limeanza kufanya uchunguzi kufuatia tukio la mauaji la marehemu Noeli Kaji ambaye ana miaka 40, ambaye alikuwa mwenyekiti wa mtaa wa Mwatulole na ni mkazi wa Mwatulole, kata ya Buhalahala, wilaya ya Geita. Tukio hili limetokea tarehe 23 mwezi wa 6 majira ya saa 2 usiku nyumbani kwake marehemu, ambapo wauaji walikuja kama wananchi waliokuja kutaka huduma kwa mwenyekiti na hatimaye kumbe walikuwa na nia ovu. Jeshi la Polisi linatoa wito kwa wananchi kuwa watulivu kwa sababu tukio ni gumu sana. Mwenyekiti ni mtu wetu wa karibu, lakini pia alikuwa anafanya kazi na ushirikiano sana na wananchi, hata na sisi jeshi. Kwa hiyo wananchi wamepoteza na sisi jeshi limepoteza. Kwa nafasi yangu niwahakikishie tu wananchi wa mkoa wa Geita kwamba tuko kazini na tutahakikisha kwamba waliohusika na tukio hili wote wanakamatwa. Na nitoe wito kwa wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kwenye tukio hili tunapata mafanikio, na nitaendelea kuwapa taarifa ya uchunguzi mara kwa mara mpaka pale itakapokamilika. Ni kweli tulikuwa na matukio mengi zamani ya kukata mapanga, lakini kazi kubwa sana imefanyika na asilimia kubwa ya wale waliokuwa wanafanya matukio haya wamekamatwa, wengine wamekimbia kabisa, kama ambapo kesi ile ambayo ya marehemu Mirembe ya mwaka jana ambayo sasa hivi inaendelea kusikilizwa mahakamani. Na kwa tukio hili ambalo limetokea jana, ni tukio ambalo kama nilivyosema ni la kusikitisha na ni mapema sana kusema chanzo cha tukio ni nini. Timu iko kazini, niwahakikishie tu kwamba tutapata watuhumiwa na tutajua chanzo ni nini.